Tukaze mwendo na kuendelea ndani ya safari ili tufikie malengo mazuri ndani ya safari yetu. Kila mtu yuko na lengo yake mu maisha. Vikwazo haviwezi acha unakata tamaa, vikwazo haviwezi acha unakuwa unanungunikia Mungu, ijapokuwa yeye anasema yeye ni Mungu wetu, Bwana kimbilio letu na msaada wetu wa karibu. Anasema nitayainua macho yangu kwenye mlima, kusaidiwa kwangu kutatoka wapi? Nani njo mwenyewe anatusaidiaka kuvuka vile vyote? Ni Yesu. Lazima ubakie pale pale kwenye huko kusudi ufikie malengo mazuri yenye uko nayo mkichwa yako, na siku moja Mungu aseme ati vema mwanangu, bila venye uko najitendesha, kisha nakutenga kama vile kondoo na mbuzi. Hapana, sharti ubakie pale kusudi Mungu aone uko na imani ya namna gani. Wamitume wakati yenyewe walikuwa naenda na Yesu na viko mbato, zoruba ilikuyaka inakuya, wanakosa kunakuwa nini, lakini wakati Yesu yeye iko pale anajua vyote kisi vinapitika, alikuwa iko nalala. Mwingine akasema ah, lakini chinawezi wezekana tunakuwa wavuguvugu mpaka mwili hivyo tunataka zama na mumai na tuko na mtu hapa, waniende kwanza mlamushe Yesu, tunafanya nini? Tunaangamia. Lakini ulizo tu yenyewe waliwaulizaka, yeye anakia polepole hata, lakini imani yenu ni wapi? Ndio maana mimi nasema wapendwa, imani ingelikuwa jambo ya kwanza yenyewe utashikamana nayo maisha yako ya kwenda mbinguni. Juku kwa mtu mwenye anaonaka na kairi kakimuluma mara mwa kale kairi egale mutu anasahau gisi ye Mungu ye iko na yulu ya kale kairi. Tungelishisaidia sana wapendwa, tukuwe na imani yenye kamilifu mbele ya Mungu, na imani yetu ikuwe kipaumbele ndani ya maisha yetu. Vikwazo, kazarau, magonjwa isitutenge mbali na uwepo wa Mungu. Sharti ikala pale kwenye umejitia kusudi yeye Mungu yeye afanye nini? Akuongezee. Basi Mungu aweze kutubariki kwa asubuhi ya leo.